We, ng'ani dibed na didag bed sita adier. We arite, anyise yawa koso dhi chwanyre gi
Ah, madam. Nilikuwa nimejisaidia hapo kidogo. Acha nimalize malize hapa tu.
Oh. Na fundi, hebu ngoja kidogo.
Eh?
Fundi, hiyo harufu haileti shangwe. Unafanyanga deworming kweli?
Deworming aje?
Kuna kadawa najua inaweza kukusaidia. Hiyo harufu inaweza kukuaibisha vibaya sana. Hiyo harufu acha.
Sasa tumefika aje hapo madam?
Wewe unaweza ishi kwa bedsitter kweli?
Hizo ni madharau gani unaniambia wewe?
Si madharau fundi, lakini hapana, si madharau, si ni vizuri tu nikikwambia ukweli.
Ama juu bwana wako ameniita nifanye kazi hapo unaniambia ni? Kwani wewe nikienda kwa choo yako nimekosa?
Hujakosa, hii harufu ndio haileti shangwe.
Nini? Okay, mimi kufanya hapa kwako na deworming inaingia wapi?
Fundi, hebu jaribu kufanya
We ni daktari, ulisomea daktari. Wakati ulikuwa unataka usomewe daktari, si ulipata hii? Ama unaniambia nini wewe? Kwani wewe unaendanga kwa choo unatoanga harufu ya sweet ama nini?
Harufu naye iko lakini hiyo yako hapana.
Sipendangi madharau bwana. Mi pia nimeoa, si ati mwanamke ananidharau.
Kwani ulikula maharagwe?
Unani advise aje na tumbo yangu? Wewe unaona tumbo yangu ni uchafu sana. Acha kuweka class madam, si ati nawafanyia hapa.
Si class. Lakini unajua umeenda kwa nyumba yangu.
Sasa mnadhani mkihisi hii two bedroom mnadharau mtu. Eh, acha kuniletea mdomo mimi.
Oh? Ungejua hivyo vizuri ungeniambia nikuonyeshe choo ya nje.
Hata bwana yako unaweza mwambia, bibi yangu angekuwa hapo unaniambia nifanye deworming.
Ningeambia bibi yako akwambie ufanye deworming.
See, I don't like that, hiyo madharau sipendi.
Eh? Hakuna madharau hapo, mimi nakwambia ukweli.
Dharau mtu alipeleka mbuzi kwenyu, sio mimi.
Eh?
Mimi sio bwana yako. Hujae niona kama nimetoa nguo nikaribu.
Na huwezi kuwa bwana yangu na vile unatoa hivyo harufu mbaya.
Wacha kuniletea.
Wewe unakula kila kitu.
Don't trouble the trouble before the trouble troubles you.
Eh? Hebu angalia vitu unakula, sisi tunakula kila kitu, kila kitu umepatana nayo unakula.
Umesikia madam? Wacha kuniletea mdomo. Mimi nilikuja kupaka rangi hapa alafu haja kubwa imenikujia.
Eh? Hebu maliza kazi basi.
Siwezi haja enda haja kubwa juu unaringa.
Na usiende haja kubwa tena.
Acha kuniletea maringo wewe.
Usiende, najua hata huja flash. Si ile siku pia huku flash.
Acha kuniletea mdomo. Mimi nimefanya kazi kwa five bedrooms huko.
Eh?
Mimi nimefanya kazi Karen. Naendanga choo na wajae niambia.
Na mbona ukubali ukweli?
Mbona muna spray ya choo? Mbona muna spray? Acha kuniletea mdomo mimi.
Hujaona spray hapo? Ama hiyo kitu haikukali spray?
Unanidharau, unadhani ni kama mimi sasa unaniambia aje nifanye deworming? Mimi ni mtoto.
Maliza uende, hata unanuka vibaya.
Wewe ndio uliweka minyoo, uliweka minyoo kwa tumbo yako.
Maliza. Wewe uko na minyoo. Ni ukweli tu ndio hutaki kusikia.
Unazaanga minyoo. Uko na kampuni ya minyoo. I don't like fallacy.
Acha kunipigia kelele.
Sipendi ufala madam and I don't give a damn.
Mimi nishakwambia enda ufanye deworming.
Sipatianangi damn anything mimi. Siai ni dharau mimi. Usione nafanya napaka rangi mimi ni failure. I'm not a failure.
You are a failure juu hutaki kufanya deworming.
Hey. Juu nimeenda choo kidogo hata sijasaidia. Hata tumbo yangu nimeharibu tu hewa huko kwa choo. Sijajisaidia.
Kazi unasikia ulienda kujaribu hewa.
Sijaenda kazi haja kubwa. Acha kuniletea mdomo mimi.
Hebu maliza utoke. Ni bora nimekuambia ukweli.
Mimi nimefanya kwa kampuni kubwa, mahoteli kubwa yenye choo ina sense tu nyuma yako, simu ya nyuma yako na ina splash. Hizi ni choo unaniletea mdomo. Unaniambia nini? Wewe unaniletea mdomo hapa ati oh. Sasa unaishi kwa two bedroom unadhani umefika.
Lakini wewe unajuanga wewe na ukweli mnakuanga hivi. Nimefika. Huwezi kuja hapa na hiyo harufu mbaya kwa nyumba yangu na hutaki kuambiwa.
Kwenda huko.
Lazima nikwambie.
Kwenda. Nimekuambia.
Hakuna mahali naenda, hii ni nyumba yangu. Labda wewe ndio ukwende.
Kwenda. Hiyo huwezi nidharau ni kama wewe hata pesa yako wewe unafanyanga kazi.
Sinafanya kazi.
You are a housewife, umekaa hapa bwanako analeta pesa.
Ati housewife.
Na nitabia bwanako akuache. Hiyo tabia yako. Kwani nimekuona na wanaume wangapi hapo hivi?
Enda umwambie basi, uone kama ataniacha. Enda umwambie.
Siai ni dharau mimi. Nijuu nimeenda kwa choo, utakula hiyo choo. Ati hiyo nifanye deworming. Deworming wewe ndio uliniworm tu. Niletee mdomo mimi.
Hebu acha kupiga kelele hapa.
Na nitaambia bwanako sasa hata sitafanya hiyo kazi kama uko na madharau hivyo.
Si utoke, toka enda. Si uache hiyo kazi. Kwani mafundi wako wangapi?
Unanidharau aje?
Kwani wewe ndio ufundi peke yako?
Madam, respect yourself.
Hebu respect me too. Huwezi kuja kunini harufu mbaya kwa nyumba, alafu hutaki kuambia.
Nimefanya harufu mbaya wapi? Usaiona binadamu ana kwenda huko.
Unakuja hapa unaharibu hewa.
Nani ana hewa gani ya binadamu yenye inatokanga tamu? Wewe ukiharibu hewa unatoa tamu.
Yes, haitoki tamu, lakini wewe ukienda kukula maragwe na boil, huwezi kuja hapa kuniharibia hewa.
Cha kuniletea mdomo mimi. Don't advise me kama wewe sio daktari, don't advise me.
Toka nje.
Kwenda huko.
Nimesema toka nje.
Kwenda.
Enda. He.
Bloody. Unanidharau kwani wewe ni nani?
Mtu anakula maharagwe na egg boil alafu hataki kuambiwa ukweli. Anakula kila kitu amepata kwa barabara. Sijui hata bibi anakaa na wewe ni bibi aina gani.